Madhara ya zinaa ni mabaya sana.
Impact of worse.
Fikiria unamkuta mwanamke yuko ndani ya ndoa yake, wana furaha na mme wake, wamejipatia watoto wawili au wanne au sita, waliwahi kuoana mapema.
A woman, they have joy, husband, they have gotten for themselves people, they married each other early, the husband takes her wife, feed her, dress her well, place, money for saloon.
Baba anamtunza vizuri kabisa mke wake, anamlisha, anamvisha, anamlaza mahali pazuri, anampa hela ya saluni. Ukimtazama hivi unasema da, mwanamke mashallah.
If you look at her this way,
Wanasema waswahili, usione vyaelea ujue ameunda mwanaume mwenzako.
them floating.
Alafu wewe sasa mwanaume na roho yako ya uzinifu unaanza kujichekesha chekesha mbele yake, unaanza kujitongozesha mbele yake, unajifanya kama wewe ni mwema sana kuliko mme wake.
Man has created. But you, man, communication. You go and start enticing her. You act as than her husband.
Unaanza kumtafutia na vizawadi uchwala, vocha, unamnunulia na sukuna, mchuchumio, unampelekea.
You
Anasema wow, ananipenda huyu eh?
present it to her.
Kanipa zawadi hii, kanipa zawadi hii.
She says that, wow, this one loves me.
Taratibu unaanza kumhamisha huyo mwanamke kwa mpenzi wake.
Slowly, you start to shift that woman from those who they love each other, they suddenly you prosper, sleep with her.
Wanaopendana sana, wanashikamana sana, wanafurahiana sana. Ghafla unafanikiwa kuzini naye, anazini na wewe, mke wa mtu aliyeolewa.
You commit, you fornicate. Then she does it.
Anarudia mara ya kwanza, mara ya pili, anajisikia kuzama kabisa kwako, alafu huku anaanza ukorofi.
She feels so much deep in strangely.
Mume wake aliyekuwa akimpokea makoti njiani, akifika tu mlangoni kampokea koti, akifika tu hapa kamvua viatu, akifika tu hapa kamkumbatia, akifika tu hapa amempeleka bafuni, akifika tu hapa anamchukulia mafuta anampaka mgongoni kwenye miguu, mara kamwekea chai ya kahawa na si tangawizi, si kamwekea maziwa, mara si kamwekea karanga na korosho.
Her husband that she used to welcome, and upon arriving, she takes his coat, she embraces him, she takes him to the bathroom, she puts a sweet tea, a milk tea, then
Leo anarudi, wa kumpokea mlangoni hayupo, wa kumvua viatu hayupo, anaingia wa kumpeleka bafuni hayupo.
comes back. There is nobody to in the one, there's no one to, he doesn't see.
Watoto, mama yenu kaenda wapi?
The children, where is your since what time?
Kaenda kushuka. Tangu saa ngapi kaenda kushuka? Katoka tangu asubuhi saa 4. Hapo unaangalia muda saa 2 usiku, katoka saa 4 asubuhi.
In the morning, PM.
Kaenda kusuka nini?
To dress, stones in eye.
Msuko gani huo wa masaa yote hayo? Anarudi unamuuliza, akasema na wewe sasa kulikuwa na foleni saluni, wewe unakuwa unanisije, unanifikiriaje?
She comes back, you ask her, and you? Traffic in the saloon. How do you think of?
Ashasahau kwamba wewe unamiliki.
She has that you are the one possessed.
Tukishawaoa sisi wanaume, tukioa wenyewe wanawake, nyie ni mali yetu.
When you marry you, you women, when we marry you, you are.
I am your master. Sijamaanisha kwamba kinyume chake you are slave, no.
I don't mean the opposite of it.
You are not a slave. Lakini mimi ni bwana wako.
That you are there.
I'm taking care of you. Kwa hiyo hatakiwi mmiliki mwingine kuja kukuingilia wewe.
So, no other owner should come.
Akifika kukuingilia wewe akumiliki, mimi nakuwa mgomvi kwa hiyo mwanaume na kwako.
When he comes trying to possess you, I will become you and to that another man.
Nimevamiwa, nimeingiliwa kwenye himaya yangu. Sasa ghafla naanza, mimi nilikuwa saluni, masaa yameenda, na wewe mwanaume una kisilani, una wivu. Wivu ni haki yake, ni wa kwake wewe, ni shamba lake.
Say, you man, you are jealous, this and that is right.
Anatakiwa alime mwenyewe, apande mwenyewe. Huyu mwingine akija ambaye hajanunua hili shamba ni mvamizi, hana uhalali kucontrol hilo shamba.
So saying, this one when it comes, before
Mgogoro unaanza. Kama ni hivyo, nipe talaka yangu.
the conflict starts.
Hii ni mara ya ngapi?
If it is like that, give me my divorce.
Unaniambia mimi naenda kwetu.
How many times you are telling me, allow me to go home.
Kama ni mimi, kama ni vipi, basi ndio hivyo tuachane. Kila mtu na 50 50 zake.
You just leave me. It's better we divorce. Let us separate.
Mwanzoni hajawahi kukuambia kila mtu na 50 zake. Leo ujasiri anapata wapi?
At the beginning, he didn't say, proud.
Kuna mtu amemtia kiburi. Baadaye, sawa mke wangu, basi tupatane.
Then later, he says, though, oh, my wife, let us reconcile.
Vikaenda vikarudi, mara pa, ndoa imevunjika.
He said, no. Suddenly,
Anataka amie kwa mzinifu.
she wants to move to the adulterer.
Mzinifu hanaga mapenzi.
The adulterer
Mzinifu ana tamaa.
has no love.
Na tamaa ya mzinifu ikishaisha, wewe umechuja, wewe umekuwa mtumba, umekuwa nguo iliyovaliwa imechoka.
And the lust of an adulterer, worn out. You can hand clothes.
Kwa hiyo utakaa naye mzinifu, ukimaliza miezi mitatu na bahati, naye ataanza, lakini naona ndio maana mume wako alikuwa wewe
So you will stay with the adulterer. If you finish 3 months, you are lucky. He starts saying that I think that is the reason that your husband left you.
hakupendi, mlikuwa mnagombana gombana, kumbe tabia zako ndio hizi. Inabidi uende tu chukua 50 zako, ondoka bwana, mimi na wewe basi, hapana.
Must I and you over.
Hai, mimi nimwacha mume wangu kwa ajili yako, nimekuja kwako, unanifanya hivyo.
You say, no, I left my husband for you. You are doing this to me.
Anasema kama vipi rudi kwa mume wako.
You are doing that. You say no.
Alafu hujakaa sawa sawa, anachukua simu anapiga kwa mwanamke mwingine.
Suddenly, he takes a phone and calling another woman.
Hapo hapo. Baby vipi? Huyu mwanamke bogus kweli, mzinguaji, kama acha mume wake wanakimbilia kwangu.
Now this woman is bogus. She left.
Huyu mwanamke wa ovyo huyu yuko hapa
Is this a woman or just
hebu tuonane bwana, alafu anaweka loudspeaker mbele yako.
may we meet?
Kavamia.
But therefore, you have missed, and that side you have missed.
Sasa matokeo yake huku umekosa na huku umevaa nini? Umeachwa sasa kote.
You are left in both sides.
Lakini mharibifu ni yule mzinzi. Athari zake watoto wale mliozaa wawili, watano, sita, wanakosa penzi la mama, wanakosa kauli ya mama.
Then the impact of it, the children that you have given birth to the mother, the saying of the mother.
Na kwa asilimia kubwa watoto hujengwa na akili ya mama, sio baba.
And with a great percent, children are built by their mother's understanding, not their father's.